Nini? Ya simu. Nilikwambia nikasema njia mojawapo ya kupata fedha ni kuangalia matatizo ya nini? Ya watu. Unaangalia matatizo ya jamii alafu unatatua matatizo yao, ndio unapata nini? Fedha. Hii ndiyo kanuni inayotumika duniani kote. Watu waliangalia watu wanataka kuwasiliana, hawana simu, wakatengeneza nini? Simu. Tunanunua simu kwa ajili ya matatizo yetu ya kuwasiliana na watu walioko wapi? Mbali. Sijui tuko pamoja? Watu waliangalia tunatembea tunachomwa na miiba, wakaamua tutengenezee viatu. Kwa hiyo walitutengenezea viatu kutatua matatizo yetu ya kukanyaga nini? Miiba. Sijui mnanielewa?
Amen.
Watu waliangalia kwamba nywele za watu wanataka kupendeza. Kwa hiyo nywele kidogo ndo wakaleta black shine, wakaleta hizi hapa. Au nunui kwa nini? Kwa sababu nataka tatizo lako la kupendeza, wao linawapa fursa ya kula vizuri. Mnanielewa jamani?
Amen.
Sasa kuna njia ya pili ambayo niliwafundisha, kama ukiona watu hawana matatizo, unawatengenezea nini? Matatizo. Watu hawaelewi. Umetengenezea, kwani unafikiri wewe kutembea na nywele zako za kipilipili ni dhambi? Ni kosa? Lakini watu wamekutengenezea tatizo kwamba wewe kutembea na nywele za kipilipili hujitambui. Unaona eh? Wakaanza kukutengenezea ili upendeze uonekane beautiful. Tukuweke kwenye standard zetu za warembo, lazima upige makeup yako. Na wewe ukaona kweli ni tatizo. Sijui tuko pamoja? Umejipeleka mwenyewe kwenye duka ili wigi ni shingapi, anakwambia leta 250,000, unasema okay, kwa tatizo langu la kunani nywele zangu tu ili nizifunike 250,000, unawapa, wamekutengenezea nini? Tatizo. Kwani wewe kuongea na kiswaswadu unafikiri ni dhambi? Kiswaswadu hakileti mawasiliano. Lakini wakakutengenezea kwamba wewe unapokuwa na kiswaswadu wewe jioni kwamba ni tatizo hili. Watu wa sasa watu wanapangusa. Na wewe kweli unaangalia kweli mimi yani kiswaswadu wakati wengine wanapangusa. Naona kweli ndio maana unasikia mtu anakuambia yani mwezi ujao nitanunua smartphone. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshakutengenezea kwamba hili ni nini? Ni kanuni ya dunia. Wakaona, wakajaribu wakaona mbona hatuuzi? Wanatengeneza masilaha ili wamuuzie nani? Nani anataka kupambana? Lakini ili wauze silaha zao wanawatengenezea matatizo. Wanakuja anasema, ninyi wewe unamuona Burundi anavyokuchokoza. Wewe unafikiri tu anahitaji nini? Ningelikuwa mimi ndishamtwanga. Shamtwanga kabisa. Mnaanza kugongana, alafu anawaambia ndio mnunue silaha kwetu. Mnahitaji AK4 CD 47 tunayo. Mnahitaji sijui na ulinzi wa kulinda mabomu tunao. Mnaanza kupigana ninyi wenyewe wakati wao wanapata. Wakati ninyi mnapigana, wao unasikia mauzo ya silaha yameongezeka kwa asilimia kadhaa. Wanawatengenezea tatizo kutatua nini? Tatizo. Wakaona mbona hizi njemba haziumwagi? Wakawatengenezea kwamba kuna korona inakuja. Kuna korona, kuna korona, kuna korona. Baada ya kuwaenezea propaganda za kwamba korona iko kwenye jamii, wakamwambia sisi chanjo tunayo. Chanjo unataka nchi ije tunaipa msaada, itakuwa inatupa madini, alafu tunaitengenezea nini? Hayo yote ni ulimwengu unawatengenezea watu matatizo, alafu unageuka kusolve nini? Matatizo. Ni njia mojawapo ya kupata nini? Hela. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kuangalia. Una nani fursa? Unaangalia baada ya kucreate fursa unaweka akiba. Tunakufa wakati mwingine kwa kukosa nini? Akiba.
Akiba.
Maisha yetu yanatendea ndivyo sivyo kwa kukosa akiba. Muulize mwenzako na akiba?
Akiba.
Muulize tena, ikitokea tukakukamata hapa. Niwaambia nikasema nafsi ya mtu inapimwa kwa fedha nazo zimiliki. Kitokea hapo na kwenda mtu akakukamata Elida akasema nataka kutoa roho au ulete 100,000. Ikikukosa hapo 100,000, maana yake thamani ya maisha yako ni sawa sawa na hiyo 100,000. Kukosa kwako 100,000 ndiko kufaa kwako. Mwambie mwenzako na miliki ngapi?
Unamiliki ngapi?
Pambana kumiliki zaidi.
Mwambie tena, pambana kumiliki zaidi.
Pambana kumiliki zaidi.
Angalia matatizo yaliyoizunguka jamii.
Angalia matatizo yaliyoizunguka jamii yako.
Muombe Mungu upate suluhisho lake.
Muombe Mungu upate suluhisho lake.
Kitu gani wanakiulizia sana mjini? Unachoona watu wangekipata kana kwamba ndo wangelikuwa beta. Ukiwa suluhisho katika hicho kitu, tayari utapata nini? Kati ya kitu ambacho sikubali ni kukaa tu nyumbani kana kwamba ni zezeta fulani mlinda nyumba. Unakaa tu umetulia, hakuna chochote unaingiza na unarizika tu. Yale mahubiri ya twende mbinguni, hautakwenda mbinguni wakati unakufa njaa.